Wananchi Yanga Sports Club bwana, inaonekana wanaotaka ubingwa na kutuma salamu nzito kwelikweli kwa wapinzani ambao nao wameonekana pia kuhitaji kuupata ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Tunatambua sote wananchi Yanga wao ndio mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu Tanzania Bara, wakilitoa chini ya kocha wao Miguel Gamondi ambaye tayari amekwisha kufungushiwa vilago na kuondoka, lakini wanaendelea pia na jitihada za kusaka ubingwa wa msimu huu kutokana na namna ambavyo walianza vizuri, lakini baadaye wakateteleka kidogo, kisha wakapata ushindi mbele ya Namungo, ambapo sasa wanasema wenyewe gari ndio limewaka. Na nje ya hapo bwana, moja kwa moja kinachotazama ama kinachoangaliwa pia kingine ni namna gani ambapo Yanga wanaendelea pia kutafuta ushindani mkubwa mbele ya wapinzani wao Simba ambao wamewazidi alama moja. Na hapa bwana, kama bila shaka mambo yatakwenda magumu, basi watakwenda kupatikana mbabe katika mechi ya watani wa jadi kwa maana ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu watakutana wawili hawa ambapo mmoja amemzidi mwenzake alama moja, huku mwingine akitafuta ushindi ili aweze kumpita mwenzake. Kwa hivyo hapo atakayeshinda mambo ndio yatapokwenda mazuri kwake. Lakini nje ya hilo ni kwamba Ally Kamwe kuna jambo ameliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumza kwamba ameposti kwanza msimamo akisema kwamba sisi kwetu ni pale juu, yani akimaanisha kwamba wao wamezoea kukaa pale juu na wanahitaji kurejea kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Yote ni kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, mambo yanakaa sawa. Japo kwa chache, ngoja nikwambie tu kwamba namna gani msimamo wa ligi ulivyo. Msimamo ni kwamba Simba Sports Club wao wako kileleni wakiwa na alama 28 baada ya kucheza michezo 11. Yanga wana michezo 11, wao wakiwa na alama zao 27. Azam FC wao wana michezo 12 wakiwa na alama 27. Sasa kwenye hii 27 kwa 28 ndio vita ilipokuwepo hapa. Mmoja anahitaji kumdondosha mwenzake. Kama watashindikana, watu wanasema kwamba mbaya adui yako muombe njaa. Yanga bila shaka anatamani kushuhudia kwamba Yanga Simba akipoteza ile awe pale kileleni, lakini kama itakuwa ngumu basi watakapokutana wao wenyewe wawili waweze kuonyeshana ubabe na umwamba. Tuambie, unaiona Yanga ikiwa kileleni mwa msimamo wa ligi ama la? Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.